Where do you go, mommy? Church? Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy. We need more money, baby. You look so good in Jesus. Oh.
Bana, mambo vipi? Mimi naitwa GAKA Vin6 na hii hapa ni The Scope. Bana, kwenye industry ya Bongo, kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya vitu ambavyo vina trendi sana ni pamoja na hili la Makonde wetu, mzee wa kupenda mabwabwabwa, mzee wa kupenda vitu vinono vinono sana. Hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize ambaye sasa hivi tunajua yuko kwenye penzi zito, penzi zito kabisa na mwanadada ambaye inasemekana kwamba aliwahi kuwa mpenzi wa DJ wake, na inasemekana kwamba mpaka sasa Harmonize ana ugomvi mkubwa kati yake na ambaye aliwahi kuwa DJ wake, na mpaka sasa hivi hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ya DJ wa zamani wa Harmonize bana, unaweza kukuta malalamiko mengi sana kule kuhusiana na mapenzi, na yote inasemekana ni kwa sababu ya Posh Queen ambaye alikuwa ni mpenzi wake, lakini mpaka sasa hivi amemkacha na yuko kwa Harmonize anaendelea kula bata. Sasa bwana, kati ya vitu ambavyo vimetrendi siku ya leo au masaa machache yaliyopita ni kitendo cha Posh Queen kumchukua Harmonize na kumpeleka kanisani anakosali. Yani kwa mara ya kwanza Rajabu ambaye tunamjua sisi, ambaye ni mtoto wa Kiislamu kabisa, ameamua kwenda kanisani kwa sababu ya mapenzi. Posh Queen ameweza kumng'oa nyumbani Harmonize tena akampeleka kanisani. Huyo ni Harmonize, na kwa mujibu wake ukifuatilia ile video anasema kwamba jamaa yuko ready kabisa kuchange dini kwa sababu ya Posh Queen. Sasa watu wanasubiri, je, Harmonize anaweza akachange kweli dini kwa sababu ya Posh Queen? Video zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hii imekuwa ni kama futa kauli ya habari ambazo zimekuwa zikitrendi sana, lakini ambazo hazina uhakika tangia Valentine. Inasemekana kwamba siku ya Valentine, baada ya ile tukio ambalo walikuwa wanafanya pale Harmonize na Posh Queen, walipishana na kila mmoja alifikia hatua ya kumwa unfollow mwenzie. Sasa ghafla tu bana, kumbe penzi liko moto sana, bado wanaendelea, na leo wamepelekana kanisani. Watu wanasema kwamba tunataka wapelekane nyumbani sasa, kwa sababu kanisani kila mtu siku hizi anaenda, wanataka wapelekane nyumbani, wavalishane pete and then mwisho wa siku tuione ndoa. Huyo ni Harmonize ambaye tunajua mmoja kati ya wasanii wakubwa kwenye industry ya Bongo Flava. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Hakikisha una subscribe, una like na kama una comment yako unaweza ukaitia hapo chini.